Yanga tizi mara mbili kwa siku. Kikosi cha mabingwa ligi kuu bara Yanga msimu uliopita jana kiliingia kambini huku leo kikitarajiwa kuanza mazoezi ya msimu mpya chini ya kocha mkuu wa timu hiyo Mwargentina Miguel Gamondi. Mwargentina huyo ataanza kibarua hicho mara baada ya juzi kurejea nchini akitokea kwa Argentina alipokwenda kukamilisha baadhi ya vitu vyake binafsi akiwa ametoka kusaini mkataba mwaka mmoja Yanga. Gamondi ana kibarua kigumu cha kuhakikisha anaipa mafanikio Yanga katika msimu ujao ambayo ameacha aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Nabi aliyemaliza mkataba wake hapo. Mmoja wa mabosi kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo amesema kuwa Gamondi ameanza kukinua kikosi hicho kwa kuwapa programu mbili za mazoezi kwa siku moja. Bosi huyo alisema kuwa programu hizo mbili ni za fitness pekee. Ratiba itakuwa hivi: asubuhi wataanzia gym kwenye viwanja vya Gymkhana na jioni watahamia uwanjani ambapo watakimbia mbio fupi na ndefu huko kambini kwao Kigamboni jijini Dar es Salaam. Alisema kuwa programu hiyo ya fitness wataifanya kwa muda wa wiki mbili pekee kwa ajili ya kuongezea fiziki wachezaji wake baada ya kutoka katika mapumziko mafupi waliopewa. Aliongeza kuwa Gamondi ataongeza programu ya mwisho ya kiufundi na kimbinu kwa wachezaji watakaoifanya kwa wiki mbili kabla ya kuomba kucheza michezo ya kirafiki ya kujipima nguvu huku akitafuta kikosi cha kwanza. Kocha Gamondi tayari amekabidhi ripoti ya programu za mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa kuanza, ametaka wachezaji wote waingie kambini kwa muda wa mwezi mmoja kwa ajili ya kuwapa fitness na mazoezi ya kimbinu ili kuhakikisha anakuwa kikosi imara na tishio msimu ujao. Leo kikosi kitaanza mazoezi ambayo ataanza na programu ya asubuhi ya gym na jioni atafanya nyingine uwanjani timu itakapokuwepo kambini Avic Town Kigamboni. Lengo ni kuwarejeshea wachezaji utimamu wa miili yao baada ya kutoka katika mapumziko, na baada ya hapo kocha ataanza na programu ya mazoezi ya kimbinu na kiufundi kuhakikisha anapata kikosi cha kwanza kwa muda mfupi, alisema bosi huyo. Meneja wa timu hiyo Walter Harrison alizungumza hilo kwa kusema kuwa jana wachezaji wote walimaliza kupima afya zao taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete iliyopo Muhimbili, na mara baada ya kumaliza kikosi chote kitaingia kambini kwa ajili ya kuanza mazoezi leo. Kati ya wachezaji hao, Fiston Mayele alikuwa sehemu ya wachezaji waliofanyiwa vipimo vya afya tayari kwa ajili ya kuanza msimu mpya, alisema Harrison.